Wa Benson Mwanza, karibu tena katika neno la himizo tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka 2021. Subscribe kwa hii channel Benson Mwanza na tubarikiwe kwa pamoja. Moja kwa moja kwenye neno la himizo. Neno la himizo jioni ya leo, msikilizaji, tusome tu pale katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 25. Yasema hivi: akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka sana, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vya mtii? Msikilizaji, huyu ni Yesu Kristo, na ambaye wakati mmoja alikuwa kwenye boti na wanafunzi wake, na kukawa na dhoruba, kukawa na mawimbi makali, na wale wanafunzi wakawa na wanaogopa zaidi, na hivyo wakakimbia wakaenda wakamwamsha Yesu, na hivyo wakamuuliza, sisi tutaangamia juu ukiwa tu umelala pale. Na Yesu aliposimama akaamrisha, katika mstari wa 24 unaposoma pale akasema, wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Ukaamka ama akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Na huyu ni Yesu Kristo. Na unaona pale jambo la kwanza anawauliza, imani yenu iko wapi? Msikilizaji, jioni ya leo kwa dakika chache nataka kuzungumza kuhusiana na imani yetu, ushindi wetu dhidi ya ulimwengu. Maana unapoona wanafunzi wa Yesu walipokuwa karibu kuangamia, walipoona mambo yamekuwa mabaya hapa, walikimbia na wakamwendea Yesu. Na Yesu swali moja aliweza kuwauliza, imani yenu iko wapi? Na msikilizaji, nami ningependa kukuuliza jioni ya leo, imani yako iko wapi? Uje, ndiyo umetafuta hiyo kazi, ndiyo changamoto zimekuwepo, ndiyo ni wakati na ambapo COVID-19 imeendelea kuendelea ulimwenguni na imetikisa ulimwengu, uchumi wa ulimwengu. Nami nakuja kukuuliza kama Mkristo, imani yako iko wapi? Maana msikilizaji, kama Wakristo, imani yetu ndiyo funguo letu, na utapata ya kwamba Yesu Kristo licha kuuliza lile swali, imani yenu iko wapi? Ukiwa na imani, msikilizaji, unaweza fanya chochote kile, unaweza hamisha milima, unaweza pata matokeo makuu katika maisha yako. Kumbuka Yesu akiwaambia, iwapo tuko na imani kidogo kama the mustard seed, utaweza kuamrisha mlima, ondoka hapa, enda ukamee baharini, na itakuwa vivyo hivyo. Na imani, msikilizaji, kama Mkristo ni kifaa chetu na silaha yetu, itumie. Na utakapoelewa kutumia imani yako, utaishi maisha ya ushindi kila siku. Wacha kulilia usaidizi, msikilizaji, tumia imani yako kufanikisha maisha yako. Ukiwa na imani utaharibu magonjwa yote, hautapata unaandamwa na magonjwa kila wakati, hautakuwa na wasiwasi. Haijalishi ni ugonjwa wa aina gani, haijalishi ni ugonjwa upi, lakini ukiwa na imani utaelewa kupitia Yesu Kristo nilipokea uponyaji kupitia mapigo yake pale msalabani, na utalishika hilo. Kwa kutumia imani unaweza ukabadilisha hali ya maisha yako. Hivyo msikilizaji wangu, jenga imani yako, fanya uamuzi wa kulisha imani yako kwa kusoma neno la Mungu na kuishi ndani ya neno la Mungu. Biblia ni mkusanyiko wa ufunuo wa kiungu kutoka kwa manabii na mitume wa Mungu, na ujumbe huu umethibitishwa na kuthibitishwa. Hivyo lisha neno la Mungu, lishike neno la Mungu. Haijalishi masuala katika afya yako, familia yako, fedha, kazi, masomo, huduma yako, unaweza kuinuka na kuwa mshindi kwa kukuza imani yako ndani ya neno la Mungu na kulifanyisha kazi kila siku. Kumbuka ya kwamba imani yetu ni ushindi unaoshinda dunia na ulimwengu. Nikimalizia, soma pale Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo ni imani yetu. Unahitaji tu imani, msikilizaji. Si wakati wa kulalamika, si wakati wa kujibizana na serikali. Fuata masharti uliopewa, lakini kama Mkristo dunia inakusubiri wewe kuonyesha ile imani. Watambua huyu Mungu pia anaweza tenda kazi katika hali ilivyo. Ndiyo uchumi umekuwa mbaya, lakini Mungu anataka sisi kama wanawake tuonyeshe ile imani tulio nao, na kupitia imani tutashinda yote, msikilizaji.
Barikiwa zaidi. Subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza, na hili neno na neno lingine pale kila siku utakuwa unalipata pale unapolikosa kwenye redio. Tubarikiwe zaidi.